Mlikosania nini, Diana? Wachana na hizo zenye utanika. Mlikosania ni like you, the day you felt that nimekupenda lakini for the first time ever umenikosea. What if Nelly apige simu usiku aseme please forgive me my sister?
I want nothing to do.
Unajua
Listen, Abundance, I want nothing to do with her. I am making this very clear. Mimi hata Nelly akikufa sahi, you will not see me posting her. You will not see me mourning. I will not attend her funeral. I will not contribute to it. And the same to me. Umesikia?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata ukisema Nelly ni mbaya kutoka hapa mpaka Timbuktu, hata utuambie Nelly alikula pesa ya bwana yako na alienda kupose kama mtu wa bwana yako, true or false, that remains your shame and your family's shame. Diana said yesterday hana family, that she only recognizes one of her sisters. Let me tell you, Diana, that is still your family. That's why you're addressing her as my sister and my brother. That will never change. Yes, you can cut ties. Yes, you can say, I do not want to relate with these people again. But that remains your family. Either a discordant family, ume divorced from your family or not, that will remain your family till the day you die. The only problem, again, I say, is you people coming and giving us tea. But it seems not to be a problem to you guys. So why is it my problem? Mimi nakuja hapa na kuanalyze, wengine wanakunywa chai, wengine wanacheka. Your enemies will be having a blast, will be having a bash. At the end of the day, kaeni chini. Nelly ni mbaya. Sawa. Nelly alikusijui fanyia, alienda kupost. Sawa. Nelly alikuibia sijui 30 million. Sawa. But at the end of the day, the shame remains on your faces. The shame remains on your faces. Hakuna vile utakuja Diana Rose, you castigate Nelly and tell us how bad Nelly is, true or false. Hiyo ni nyinyi katikati yenu ndio mnajua. We will not help you in any way, shape or form. The only thing that will help is that you are helping your enemies. You are helping your enemies kuwapaka matope, kuwa drag, because Nelly has her fan base. Diana Rose, you have your fan base. So you are just giving ammunition to your enemies to fight each other. Hakuna kitu hata moja mtasaidika hapa. Roy, I already talked about Roy. I hope you get the millions that you are looking for. Something that will change your life. Si hizi vituko unatuonyesha hapa. I wish you were trading your family. Hata Diana akiwa mbaya aje. I wish you were trading her for something bigger that will change your life. Ile tutaona. Lakini ma 20,000 nasikia. I am so sorry for yourself. Na kushanga. I'm looking at you and wondering, hey, is this how betrayal happens in such families? That you will lose, hata sijui Yesu aliuzwa na 30 pieces of silver, but at that time, 30 pieces of silver was a lot. Pengine that was the temptation that led Judas to betray Jesus. So I pray that whatever you're asking for is something that will change your life, because what you're doing, Roy, is not worth it. It is not worth it at all. What are you doing? Haya, Abundance, wacha nichukue point ya Abundance akisema Nelly has a foundation, but I would give something. I would give room, like, because Roy said Nelly has been helping him. But then again, I would take that point that if the help is not enough, she should have come with her brother na aseme, because Nelly is a darling to many, or was a darling to many. Because jana niliona some people are being swayed. Me, I am not swayed by anyone.
What I am seeing is just wrangles because we do not know the truth. We can come here all day and give examples of our own family. Mi naweza waambia brother yangu alitufanyia hivi na hivi, but that is not the case that we are studying right now. We do not know the truth, and what I tell you is what you will take. What Nelly will come tomorrow to tell us is what we will take, according to which side you sway. Now, someone, Tasha Ron, you say Nelly is behind everything. And I saw these comments yesterday. She should have stopped everything. Is Roy Nelly's child? Lakini tukue tu nini? Stopped what? Dragged that man and locked him in a room? You can clearly see this man is out to trash and like kumkanyaga. She does not care the casualties he's about to leave. This man is out to kill. He's out to destroy his own sister. When someone says, Nelly, I don't know how this question of Nelly, even if it is true, I do not still understand how Nelly would have stopped this thing. Stopped a grown man, mpaka saa hii unamwona yuko na kazini yake, sijui huyo mtu ametoka wapi. Nelly yuko na biashara zake anafanya. Even if they are in cahoots, this man, yeye hana akili kujiambia, no, I cannot do this to my own sister. Is this man 20? Tuseme maybe he's still a child. Mnaona a full grown man. I hear he's in his 40s. What can Nelly do? Kama Nelly amempush and he's been, yeah, amekubalika ku be pushed. Let me say it as that. Then it is his own will. Kama Nelly ndo alimtuma, enda ufanye hivi. Kwani yeye ana akili ya kusema no, this is my sister, as much as she's your sister Nelly. Kuna vitu zingine you cannot take, don't take responsibility. Why are people saying, throwing all the responsibilities to Nelly and saying it is Nelly's fault? Nelly should have. Hata hiyo kumchangia. Why is Diana Rose, why are people not saying Diana Rose? The same way we are saying Nelly should have put this guy on his platform. Even Diana Rose has a big following. Doesn't Diana Rose have a big following? Akifungua live hapa, si watu wanakuja. She has her own supporters. If Nelly was to bring that guy, the brother, to the platform kukuja kusaidiwa, the same way Diana should have done it. If there was need in their family. If there was need in their family, why is Nelly being told to have, because she has a foundation? Okay, the brother said Nelly has helped. Diana too is a sister to Roy, as much as Nelly is Nini. As much as Nelly is a sister to Nini. Nelly has responsibilities as much as Diana has responsibilities. It's only that Diana brought in Nelly to this picture. And anyone who says I have hatred, I do not have hatred for Diana 100%. But I'm just being critical and analyzing it. I'm just being very critical. I do not hate on anyone. I'm just saying. I'm giving grace because people here come on with stories. Alafu unaona watu wote wamesha move wanasema ni ukweli. The moment Diana started talking, watu wakaanza kukua swayed. But I'm just thinking critically, surely. Now then, they are not only two sisters. Hiyo ni a big family. We are treating Roy as sijui Nelly's child. He is not. He's just a brother. Kuna sijui mwingine huyo anapiga simu. All of them have equal responsibilities to each other. Everyone has an equal responsibility as sisters, as brothers. Kama huyu anapiga simu, nimemwona akitoka kwa one platform to the other trying to tell them stop, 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 stop. Yeye ndo ameshindwa. Itakuwa Diana yule yuko US. She cannot control the brother. Nelly is here. How can she control him? Hata kama wamesikizana, now that is up for debate. I rest because there's somewhere I want to go. Endelea nini Abundance. Yeah, but Diana used to help na akachoka. That is what Diana told you. What has other people told? That family is big. That is my nini Evelyn. Diana si mama ama baba ya huyu mtu.
So when she is tired, can someone else take the role? It does not necessarily have to be Nelly. And also, there's no way, there's no one responsible for you as an adult. They only do it. Diana alichoka, and her responsibility, Roy is not her responsibility. Nelly also, Roy is not her responsibility. So this shifting of blame is what I have a problem with. The problem is Roy. The problem is Roy. Diana doesn't even have to spend one dime on that Roy. Whatever she did, good. But even if she came up here and told us, I have done nothing for my brother, no one has a right to castigate her. Because your brother is not your responsibility. Your sister is not your responsibility. Even your own mother, at one point, you can only help if you want to. So even if Diana Rose came here and said, Sijawahi msaidia, na because I chose to do it, then it is fine. No one should be castigated because of that. He's a grown-up man. This shifting of ni story ili change too because whatever happened behind the scene, kama Diana felt hurt or what, I think that is beyond us. Because them themselves know the truth. What we are seeing now from yesterday, from the other day, is Roy being a problem. Roy being someone, for me, I see someone who cannot even be controlled, an irresponsible man, someone, a sellout for nothing. Selling out your family for nothing. And that's where I am. Because the others are non-issues and nothing to do with us apart from chai. And everyone will be swayed by this story. Kila mtu ataenda upande yake because of who you like. That's it. Anyway, abundance.
Lydia, chukua. Mimi nikianza kukimbiza nitakimbiza mpaka jioni. Lydia Juliet. Juliet. Nasikika kweli? Watu mnanisikia?
Hiyo nakusikia.
Maana network yangu ni mbaya.
Nakusikia.
Sawa.
So it means Juliet hayuko karibu. Si ndio?
I think hayuko. Grace, si upee Grace kidogo.
Grace ameingia kwa kikombe.
Ako kwa kikombe.
Aya, nikichukua mic hakuna kuni interrupt.
Na watap tap CEO.
Aya, tapuru, tapuru tu 45K nikichukua mic. Nikichukua mic, if I want to analyze whatever happened, I will try and be neutral. Nitakuwa very very neutral. I won't take sides. And I'll be neutral kama mtu mwenye amewahi kuwa na mandugu, even my uncles. Me I have, niko na sister yangu. Sina ndugu. Tulizaliwa watano, watatu walikufa, tumebaki wawili. Sina ndugu, but niko na step brother. One is in Mombasa. Ako kama Roy kabisa. Ako huko Mombasa. Hata ukimnunuliaga simu, umwambie tu wewe tukiongea na wewe the following day simu imebaki kwa changa ama kwa hizo mnazi zenyu, hawezi endelea. So I'm trying to be, anajaribu kabisa. Wacha tutoe Nyako nje, tutoe hawa watu, tubaki na Roy. Roy is the eldest son kwa hiyo familia. Yeye ndio mtu mkubwa kwa hiyo familia. Even kwa mila ya Wajaluo, ndugu yangu mkubwa fai kuishi kwa nyumba yangu. That is kimila. Kama ni mtu wa heshima tu mwenye ako na heshima zake, afai hata kuishi kwa nyumba yangu. That one only tells you if Roy ni mkubwa hata kwa Diana Rose na anaishi kwa Nelly Noel, hiyo pekee inakuonyesha tuna deal na nani hapa. Kimila ya Wajaluo, for people sharing, stop sharing now. Wacheni, wacheni tuninio. Unipatie nafasi ya kusoma comments. Tushafika 1K, hakuna mtu mwenye anaweza nini live. Josephine, kidogo tu. Kwa mila ya Wajaluo, mtoto mdogo, kijana mkubwa afai. Hata mimi venye niko mkubwa hivi, nikikosana na mvuvi, watoto wangu wanaweza enda kwa dada yangu mdogo, but I cannot stay, siwezi ishi kwa nyumba ya dada yangu mdogo.
That is kulingana na mila ya Wajaluo. Siwezi ishi huko, nakaa anakaa mother in law. Mimi naenda huko kama kuna issue ni kwe in order. I cannot just walk in. Nakaa sasa mi nimereplace mahali pa mama yangu, nakaa mother in law. Nimeweka hiyo aside. Back to how Diana Rose met Nyako and everything. When Diana Rose met Nyako, Diana Rose happened to be, I'm still repeating this. Diana Rose alikuwa kwa nini, alikuwa anaitwa aje, sio executives, sio nini. What was the name that was being used? Hii jina yenye imetumika hii TikTok vibaya sana. What? This group. Aki mnikumbushe hii kizungu. Cabinet. Alikuwa cabinet member huko kwa Nyako. They were, by that time Diana Rose angeambia Nyako stop, she was the chief advisor. Yeye alikuwa ana advice mpaka kwa platform watu wanamwambia sikiza Diana, Diana is right, nini, we were following. Then one of these days Nyako just woke up, came live and told us that she is no longer with Diana. Hata watu wa heart, if kama ulikuwa hapa TikTok ya kitambo, watu waliumia Diana kutoka. Amedismiss Diana because dada ya Diana is doing the same thing she is doing. Na Diana ataiba ideas kupeleka huko. So Diana didn't even defend herself that no, I will not steal, no, Miss Yelena Stangu. No, Diana just left. And people were like, okay, okay, you are right. The blood is thicker than water. Yes, you are right, you are right, you are right. I don't know why today she's even accepting to help. I don't know. But that time, blood was thicker than water, and Diana Rose angeweza kuendelea kukua cabinet, and Diana Rose was pushed out of Nyako's cabinet. Alitumia conflict of interest. Anita, umekaa hapa sana, umekaa TikTok sana. Kuna wenye waliingia juzi. Utaambia watu nini? Tuambia nini ukweli hapa? She fed your brother. Look at the moves they are making. Mpaka bacteria ndio sasa anapigia ndugu yako. Bacteria who doesn't even own. Hata jana nilisikia akiomba yeye ticket. Anako ka kitu, basi sasa saa hii sasa watakuwa wakipiga kifua. Oh, unatuambia nini? Ulikukula milioni 1 hapa, hata ulishindwa kupeleka ndugu yako MRI ya. Diana, find a way of withdrawing this thing. Penye imefika inaharibika. And I'm telling you, hakuna pesa yenye Nyako atapatia huyu kijana mingi vile. Whatever Nyako is doing, Nyako is playing a silent war. Nyako is on a revenge mission. So unasikia Sunday sijui anaenda Mombasa. Atakuwa ameachana huyo ndugu yako hapo. Kidogo kidogo amefly amerudi. But umebaki mkiwa na enmity yenye mtataka hata Jaduong ndiye awakalishe chini waongeleshe. Hadi uko mayu for you to get even ili mkae chini mpate hata time sio rahisi. Unlike us. Unlike us, mimi sahii niko sana na dada yangu hata kwa simu nitaita mtu wa pikipiki sahii sahii. Trrrr, Usenge. Nimefika penye yuko. Nikifika huko naenda namwambia mama wako sana. Wako sana nango joka ng'ato. Mama onge baba ane meru tu ine wuorwa. Ine wuor ane wuoru to ine minwa. Tunakosania nini? But now on your case uko mbali. Even saying sorry over the phone, there are some people wenye huwa pengine hata kubali hiyo sorry. Unaona? Diana amekuja hapa. Diana ya yule akata analysis mama ni ya. Eh? Ndio karibu hii analysis yenye kwa tamu. Na mpendeza Diana.
Nishukishe basi ndio analysis yako isiharibika.
Isebiro dangu kasuku. Ulikuwa nini usakoja mimi na kwa simu siwezi kukusikiza. Isebiro dangu kagine ami luor mama. Dangu kagine. Dangu nen marach kanyalori. Isebiro. Wacha ne nyamia. Niendelee. Niendelee. Analyzing mtu mwenye yuko ni tabu. Isebiro dang ami luor dango ka kagoi piny. Dango kagoi piny isebiro. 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 Yani all this long Diana. Wacha nikunywe maji niendelee.
Aya. Ile tone, aya narudisha. So Diana Rose, find a way of making peace. As much as the ndugu ni ndugu yako ni mtu mkubwa. Ye mwenyewe anakaa ni kama hatajielewi. Mtu ameamka asubuhi hii anafunguliwa na nini na towel ile ya nguo, towel ile complete towel, sijui inaitwa watch ni Bob Rob dong anafungua kama amevaa huyu mtu anafungua kama bado amevaa robe. Huyu mtu hata hajaoga that man is confused. The only person that can stand this family mwenye amebaki kama mtu mkubwa ni wewe Diana Rose, ni wewe. Find a way of making peace with these people. Find a way of calling this annual, even kama ni kwa conference call. Hapa tutakunywa chai yenyu na ukinikosea matusi itakuwa ya ndugu yako. We mwanamke mchoyo, ulipata milioni 1 hapa kwa Roso. What did you do with 1 million? Your brother was dying. Nyakondi alimkimbiza hospitali. Huh? Nyakondi alimkimbiza hospitali. Hata MRR inaitwa MRR. MRR ya ginene ya shilingi 3,000 ulishindwa kulipa. Unakuja hapa kuni people will be insulting you with it is not too late. Watu watakuwa na kutusi nayo. Yet unajua hapo nyuma
You so much.
tukiangalia nani Nelly ako amesimama strong, she's doing her things, she's making, ako sawa. As much as these people wanadharau hii biashara ya fish, fish iko na pesa na sana sana Nairobi iko na pesa kwa sababu it is inauzwa bei ya nini. Nelly kama anaweza chukua mwanaume mkubwa mwenye anaelekea sijui 50s. Unaona? Anaelekea 50s.
Kama ni network.
It means gharama anawezana nayo. Unaona? Kwa sababu gharama anawezana nayo. Ndio maana anafanya nini? Huyu ni mtu anajiweza. Hakuna venye mtu angekutusi na Nelly. They tried insulting you through Nelly. Unasema nini na dada yako anauza samaki? I don't even sijui kama huyu Nelly ako sawa, kwa sababu was it the same Nelly mwenye alitusiwa? Diana Rose alikuwa anatusiwa, but they used samaki ya Nelly. Wewe unasema nini na dada yako anauza samaki? Anauza tu samaki. Like hiyo biashara ya samaki ilikuwa inadharauliwa. Little did we know that kuna mwingine anavuta tu bangi somewhere, kazi ya maana hakuna. Unaona? Little did we know. So unaona hizi vitu ni wewe kufunika familia yako. Ni wewe kufunika familia yako, and kwa sababu yule mwanaume mwenye tunaona pale hayuko sawa. Hayuko sawa. The man that we are seeing there, that Roy person, even vile anamuka, anarauka kwa Nyako. Usiku ametoka kwa Nyako. It shows. And by the way, and Nyako is doing it silently. Mtu hawezi jua. Nyako anajaribu. First day alisema, na mjue tuko na ndugu ya Diana Rose, hata kusema ndugu ya Nelly Noel, ndugu ya Diana Rose, kwa sababu alikuwa anataka hii war ianze. And here we are talking about it. Here we are talking about it. He went back home, met Nelly. Nelly, if you can speak some sense to this man, it will be better. 20,000 haiwezi wakosanisha. Wewe na Jill pekee mmetosha kutoa hiyo 20,000. Haiwezi wakosanisha. Ati Nyako ameenda kupatia yule mtu 20,000. Sasa yenye mmekuwa mkifanya yote inakuwa rabda. That is very wrong. Huyu kijana pia anaropokwa akishalewa, sijui anakunywa pombe. Akishalewa anafanya nini? Anaropoka tu. And soon tutapata vitu mingi. Zile ni zenye anasema ati it's only that niko ninio. It's only that I'm live. Anashinda akisema hey, ni venye tu tuko live sahi. Do you know how many things anaambia Nyako na Nyako ana record? Do you know how many things that will be used against you just because of 10,000, 20,000? Do you know?
Abundance.
Nelly, do you know that when
Abundance.
Alein.
Abundance, abundance, abundance. I have told you and I'm repeating this again so that you get it. Why are you so afraid of things being said about Diana? What has not been said about me? Hii matusi unasema will be used against me. Hizi matusi si zilianza kitambo jamani, Abundance. Ni nini haijasemwa hapa juu yangu? Hizi matusi zote zenye zimekuwa hapa TikTok, umejua zimetoka wapi? From your analysis, the way you analyze and said what you said. Matusi zimetoka wapi? Yeah? I want to tell you here today so that you understand it, because that is why nimepanda hapa. The only family I have are my children and I, and anybody that cares about me and respects me. The rest are irrelevant. So this gospel you people keep preaching about family and protecting family, I'm sorry, Abundance, it does not apply to me. It doesn't. It will never apply to me yesterday, today and tomorrow. Sawa?
Yes.
Hiyo ndio nimekuja kukuambia. So wewe kusema ati mimi nina ati I should be worried juu hata wewe siku moja tukikosana eti utanitusi nayo ukiniambia ndugu yangu. Abundance, I'm not responsible for an older person. Hata we mwenyewe ukikuja kunitusi eti sijachunga mtu mzee mkubwa kunishinda, si wewe ndio utakuwa huna akili? That's not my child. Ukinitusi na mtoto wangu ati mtoto wangu ameshindwa kupata matibabu, that will make sense. But we kukuja hapa kwa platform ati unanitusi ati mzee mkubwa mwenye ako over 50, 40 years eti hajapata matibabu, really, like how is that even a problem? Listen, I want them to enjoy this now. From tomorrow, let nobody play victim. Umesikia? And I'm home for 6 weeks. If you know your sister is dead or your brother is dead and they are not accessible, that is when you will be safe. Anybody whose relative is alive, they are accessible. That same access you have, I have it. That same mouth you have, I have it. Sawa. There is no need to be nice to people when they are not nice to you. Why are you trying to make me feel like I should be playing cool kid? For what? For what purpose?
Unaweza amua tu, unaona Diana, unaweza amua tu, let me solve this behind the tent. We've solved Wanna solve.
Ai, ati tuna solve nini? What are we solving? First of all, I would only be solving something if I'm interested in a relationship with Nelly or Roy. I am not interested in a relationship with them. Abundance, I've told you. You can even ask that Nelly. I have told her before. Mimi mwenyewe hata sahii nikikufa, Nelly cannot attend my funeral. She cannot be anywhere near my children if any of them die. If I die today, she can't be anywhere near my family. Same to Roy. She's aware. Hala? Oh, nasema tuna solve. What are we solving? Who told you I want a relationship with them? Nani amekuambia ninataka relationship now? Huyu Roy nilimblock when? I blocked this man years ago. In fact, hata kukuja kwa matanga ya bwanangu ilikuwa because I was not even in Kenya. Hange kanyaga. Umesikia? So wewe ukikuja kuanalyze hii family, una analyze family ambayo haujui. You have no idea what has happened in this family. You don't know. And by the way, we are six in my family.
We are not, I have an older brother. Umesikia? Everything that has happened to me on this platform in terms of trolling, from the time that Lioness started here, it was done by Nelly. Umesikia? And I stand by my words because I have screenshots of communications between her and Lioness. And I also have communication between her and Anna. Nelly ndiye alituma Anna kwa Ati. Nikuwe trolled hapa juu ya story ya deni. So don't talk to me about family.
Wa?
Yes. You don't know what you're saying. Yesterday Roy akikuwa kwa Jacqueline. Si alikuwa kwa nyumba ya Nelly? She was in Nelly's house. And at that time she was talking to a friend of mine and my friend recorded her wakicheka. Akisema wewe Roy Lucy. Umesikia? So mahali vitu zimefika nimechoka. Umesikia? And they are just lucky because I'm not feeling that well, but tomorrow I will be in a good place. First of all, I don't even have my account. I only have this account. So ndio maana sikukuwa naweza kukuja hata live kuongelea, na bado sikukuwa nimepata my time. Umesikia? I know my little sister is hurting, but at the end of the day, Abundance, I want to ask you one question. Nelly has enemies on this platform. Kuna watu wamewahi kumtusi. Have you seen me sitting with them? Umewahi kuniona nikikaa kwa platform panye dada mtu mwenye ametusi dada yangu?
No.
Umewahi kuniona? Have you seen me sit with anybody on this platform that has disrespected Nelly?
Bado. No.
Umewahi kuniona?
Bado, bado, bado.
You've never seen me. Have you heard me talking about Nelly on this platform any day? Have you heard me any day talking about her anywhere negatively? Even after everything that has happened and I knew she was behind everything.
Bado.
Have you seen me? Even there was a time I wanted to come and talk about it and I held back. I've always defended and protected her. Unasikia? Even watu walikuja kwangu kuni inbox story ya masamaki na pesa zao zenye alikuwa amechukua na hazikuwa zimekuwa delivered. One of them is Jill Scott. She came to me and I told her, don't go to Auka's platform. Usiende kuanika Nelly huko. Wachana nayo. After she had taken money from Jill Scott na ikakaa 3 months na hakukuwa amedeliver. I told her, hold back. Kama ni hiyo pesa yenye unataka, jamani, niambie nikurudishie for now. Don't go and put her there. Usiende kumwembarrass huko. I've been inboxed by those same zobuzobu wake wakisema wamewakon. Story yake na entrepreneur vile ilikuja hapa, mimi mwenyewe I'm the one who had to shut Ati off in the background. Mimi mwenyewe ndio nilimshut down akikuja hapa kuongea hiyo story. I did not allow it to come on TikTok. I protected her. But yeye kwa sababu ako anajifanya she's the good person and she's the wonderful person. She hides behind the guise of being the polite and weak person while she does the damaging work behind the scenes. I'm sorry, Abundance. Too little, too late. These people mean nothing to me. They are just normal TikTokers like you. In fact, I would probably even love you more than her. There's nothing like blood is thicker than water. Nothing at all. That is the lie that Africans keep peddling every day. What is blood? Ati family is always family. What is family? What do you people understand by family? What is family to you? Hmm? Mwache kujifanya hapa.
Diana Rose, I have a question for you. When your husband died, Nelly ndiye alifanya kila kitu kwa matanga because you were haukuwa kwa ground. That is the family. Ulikuwa unamtumia pesa, yeye ndiye anaenda huku, amenunua sanduku, amefanya hivi, amefanya hivi, kila kitu alifanya. That is as angekuwa ungetumia nani?
That is the story that you know, si ndio? That is what you know, right?
Yeah, that is what I know.
Okay, wait for tomorrow.
We? Hey, thuolo donje ko, ipuko chak kosi toko yawa. Guys, nani? Woi, ui, yay.
Na wewe mwenyewe unasema hapa ati anasema eti story ya land. Which land? Mimi all my properties that are bought in Kenya, they are all paid for. Ni story ya land gani alikuwa anaenda kunitengenezea? Which land?
I was in her platform jana and I'm telling the truth, nothing but the truth. Hata baadaye akakuja hapa akapata kama na analyze, aka request, akajifanya ati umenivuruta juu kwa nini? And I was like, ai, nani amekuvuruta? Aki guys, mmevuruta nani? Zuma ndiye akamwambia nimekupata kwa guest, ume request, mbona unasema umevurutwa? Akashuka chini akasema ni kama tukafikiria ni kama ni request kama hajui. So nilienda huko na sudo yangu nikasikia akiongea kuhusu huyo maneno yenye ulisema ati alisema yeye ni bibi ya bwana yako. Unaona, alisema yeye ni bibi ya bwana yako. So nilienda huko na sudo nikamsi baby maneno guys, it was done publicly with more than 50 views, and if I'm lying, andika hapo that is a lie. I heard her saying that she was doing these things ili asaidie properties zako zilikuwa zinapotea, and that is why alisema yeye ni Muthoni, kumbe ulikuwa huko, yeye ni bibi ya bwana yako. I was doing it for my sister. Hapo kwa yeye ni bibi ya bwana yako alikubali. Alisema ili samba isiende, like the properties isiende
No, abundance, it had nothing to do with shamba, okay? Na nimekuambia ungoje kesho. It had nothing to do with shamba. Sawa. Akiwa nyumbani, kama unaona mkiwa nyumbani pale Bondo, kama watu wanaweka tent nini na matanga na sijui, unaona watu wakipanga matanga, si watu wakipita, watu wanauliza na ni nini inafanyika hapa, unaelewa? Like what is happening here? So watu wakiuliza watu wao wenye walikuwa wanapita, because mimi si mtu, mimi sitoki Bondo. I don't come from Bondo. Yeah. So watu wakimuuliza nini imefanyika na alikuwa huko, anasema eti bwana yake ndiye amekufa. Then that is just one incident. What happened when she mentioned, and it was a very bad case, na mimi nitakuja hapa niweke everything. Unasikia? Tantamount to fraud. Umesikia? And it involved the insurance company where my husband's life insurance was. It has nothing to do with shamba.
We he Haki Diana wa aya wantalamu Nyasaye ni weti.
Umesikia? No, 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 no. She cannot continue pretending that she's a good person. Listen, me, I'm a bad person and I'm very okay with being bad. Sawa. She cannot come here and say that she's a good person alafu ana pretend. Mimi, if I'm going to be accusing of something, I'm going to be putting up all the screenshots, everything, all our conversations. Ala, ni nini, kwa nini, kwa nini, why are you guys not wanting me not to do that? Why is it okay for her to come and say it had something to do with land, that she was trying to save me? Which land? Mimi, all the land I have in Kenya, Nelly, yes, was involved because kama nilikuwa nataka kufanya anything, ningemtuma na sitadanganya. But what happened when she mentioned that she was my husband's widow had nothing to do with land. Hala. So let her not come here and lie.
Ati nyinyi ni familia moja. Which family are you talking about? Ai. Yeah. Is this family? Hii ndio kitu mnaita family. Hii ndio mnaita family hii hapa. Eh?
But why? Why mbona mnavurutana? What is like the genesis? Unajua mimi ukiniuliza first time yako kukosana na dada yako, mlikosania nini? I will tell you this is what happened. Genesis ya hii vita yote. Biju unajua mimi at first nilikuwa nafikiria ni mambo na Roy, but now sasa hii yenyu ni deep. Mbona aki mimi naomba tu Mungu kesho uamke useme I've decided, nimetengeneza huko nyuma, I've decided to drop everything and guys, I don't owe anyone explanation.
Abundance. Maybe nikikufa leo usiku peke yake. If I die today at night, then it will not happen.
Mlikosania nini, Diana? Wachana na hizo zenye utanika. Mlikosania ni like the day you felt that nimekupenda lakini for the first time ever umenikosea. What if Nelly apige simu usiku aseme please forgive me my sister?
I want nothing to do.
Unajua
Listen, Abundance, I want nothing to do with her. I am making this very clear. Mimi hata Nelly akikufa sahi, you will not see me posting her. You will not see me mourning. I will not attend her funeral. I will not contribute to it. And the same to me. Umesikia? There will be no involvement of Diana. So I need you to get that. Umesikia?
Usikie.
Yeah.
We. But Diana, si umekuwa ukisamehea watu, si hata mimi nilikosana na wewe ulinisamehea and I'm not your family member. Pia mimi ulinikosea nikakusamehea. Abundance, can I ask something?
Wewe sasa siwe ni analysis. Analyst, sijui analyst, sijui analyst. Wewe you are just a young girl that is learning the streets of TikTok. Sawa. What would I be holding against you that is so big? Ndio nianze to not even care if you're dead or alive.
Miss Oxford, uliza swali yako juu watu wako kwa guest wengi. Guys, if you don't have any question to ask, nataka kubaki na Zumas peke yake.
Sorry, Diana, can I ask you a question?
If it's something I can answer, I will answer.
Yeah, Diana, we all have family issues. We all have people who have even fought and died in families. Diana, onge gima ber maduong' moloyo ka weyo richo, kata ka ok irwakgi e odi, kata ok irwakgi e chunyi, lakini iweyo wach ma koro kichak iket ni wach ok ta wachno e TikTok. Ibro miyo enemies magi rejoice. Sama koro iwuoyo kuom nyithindu, sama koro uduokre weche e TikTok, imiyo joma miel kodgigo mor. Akwayi ni madi iwe aweya wechego kiwachogi kata niluongo live ni iwuoyo e weche nyithindu. Imiyo ji miel to chunywa ol.
Miss Oxford, you really have good advice, you really have good words, but now the language you are using, hapa watu wamemix. Nilikuwa naongea na dadangu alikuwa amenipigia, ndio maana umeongea kwa muda. Hapa watu wame geo mix reka. We have Luos, Kisii, nini. Hapa kuna kila tribe, 47 tribes wako hapa. So the only language that unites us ni Kisungu ama Kiswahili. Hata kama hujui mix mix tu so that isiwe hawakusikii. Yeah.
Unajua, wacha ni mjibu ndio elewe. Unajua Miss Oxfordshire, unajua kitu moja yenye tumelelewa nayo kama sisi sana sana sisi kwa Wajaluo, sisi kwa familia zetu tumefundishwa ku keep it together in family. Tumefundishwa vile tunafaa ku protect family, keeping it together, solving issues, making sure we don't shame each other or embarrass each other. Okay? That is what we were taught. And a lot of times all of these things that we were taught, they were harmful to us.
Because you keep in things and you harbor your pain and your rage because you're trying to protect other people who really will not protect you. They would never. These people you're asking me to protect, they don't protect me. They would never. On a normal day, they would put me out to be actually lynched.
You see the difference?
And they have done it. They have done it so many times. This is not the first time, you know?
Yeah, it is just a third.
So why do you think, and I'm just asking you, why do you think it is my responsibility to protect people who have no protection for me, who can never protect me in any font?
I think it's not even about, it's not about protection, but it's just about protecting.
I don't even care if Nyako exists or not. So what I need to settle is not with Nyako. To me, Nyako is irrelevant. Mimi nikitaka kukanyaga Nyako na familia yake, I can do it, and she can cry for weeks if I want to, and I will. You know me very well. I always respond, and when I do it, I do it in a way that you will not stand again. Umesikia? Hata huyo Jacqueline, if I want and when I will respond to her, you will see them coming back to cry. Watakuja kusema hapa ati, oh, hey, it's not right. Ne, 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 ne. No, my friend. I will be dealing with all of them. Every single freaking fucking person that did anything and was a part of this, I will be dealing with one by one. I've told you I am 6 weeks at home. Sawa. Na nimewaambia kama kuna mtu yoyote mwenye hana relative mwenye ako mzima ndiye atakuwa safe. But as long as your relatives are alive, including your mother or your father or your grandmother, my friend, that same energy, I'm matching it 100 times. Sawa. Let nobody cry. Let nobody complain. We are going to be serving that same energy because mimi, that is my policy. When you go low, I go underground and I go deep in the trenches. That is what I do. Sawa.
Sawa sawa. Good luck kwa journey ya kupigana. Good luck. Good luck.
There's no kupigana, my friend. It's not kupigana. There's no kupigana. This is me responding. I've always told you, I simply respond. Me, I don't attack. I just respond. So when you start something and you put music, my friend, make sure that you can stay on the dance floor until the music ends.
Guys, follow the host. Tap tap the screen. Wacha niweke live goal. Ni kama time ya live goal imeisha.
Lakini unaendelea.
Follow the
Thank you so much. Nini, I'm happy for you with your business. So happy for you.
Biashara yangu ni Mungu tu, ni Mungu tu. Sasa ningekuwa nalia hapa. There is this lady that alikujanga hapa kaniambia.
Ah,
Alikujanga hapa kaniambia tu jokingly, na mimi sikuwa najua ako that serious.
ah,
But alinisaidia because
ah.
alinisaidia na, napenda like alinisaidia. So far so good, alinisaidia. Alinisaidia. Naona. So ndio maana sitangazi sana, lakini kama mtu anataka samaki, because kuna orders pia napata, si hata jana nilituma samaki kilo 10. Kama kuna mtu anataka samaki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.